Kaunti ya Narok.
Na kwingineko, watumizi wa barabara kuu ya kutoka Kitale kwenda Lodwar wamelalamikia kuharibiwa kwa barabara hiyo katika eneo la Leba baada ya mwanakandarasi kudaiwa kukata sehemu za barabara na kuziacha zikiwa na mashimo kwa miezi 5 sasa. Madereva wanalalamika kuwa hali hiyo inasababisha ajali nyingi huku magari yao yakiharibika. Collins Shitiabayi ana maelezo zaidi.
Barabara hii ya kuingia au kuondoka mjini Kitale kawaida huwa yenye shughuli chungu nzima, ila kwa miezi 5 sasa madereva wamelazimika kupita ndani ya mashimo haya yanayodaiwa kuchimbwa ili kuziba barabara. Lakini watumizi wa barabara hii wanalalamika kuwa hali hiyo imesababisha ajali wanapojaribu kukwepa mashimo.
Contractor alikuja akachimba mashimo na akawacha hivyo. Sasa sisi kama wanabodaboda tunaumia sana. Ukitokea huko na pikipiki unakuja, ukifika hapa ukijaribu kuenda hivi gari inaepa inakuja inakugonga.
Walichimba barabara, watu wameumia, hapo watu wameumia, gari zimeumia, mwenye anatembea na mguu anagongwa.
Madereva wanashangaa iweje serikali wanafumbia macho hali hii.
Mtu wa miguu akikuwa kando, mtu wa pikipiki wanang'ang'ania sehemu moja. Gari ikikuja ikijaribu kuepa, mtu wa pikipiki unapata unagonga mtu ambaye anatembea, ama mtu wa gari akijaribu kuepa pia anakugonga.
Wanapoendelea kuhangaika kwenye barabara hii, juhudi za kuwapata maafisa wa mamlaka ya barabara kuu Kenya eneo la North Rift kwa njia ya simu kuhusu swala hili hazikufua dafu. Ni barabara yenye shughuli chungu nzima, lakini haiwapi watumizi raha kutumia barabara hii. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Zaidi ya wakulima 800 wa mpunga katika eneo la Usonga, kaunti ya Siaya.